Mchezo wa pili wa kirafiki kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani, mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Na leo wameshuka dimbani katika mchezo ambao watu hawajapata nafasi wa kutazama kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa ndani ambao ndio Simba wamefanya maamuzi yao ya kucheza mchezo ambao umewapa faida kwa upande wao. Wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao la kwake Jean Charles Ahoua, lakini bila kusahau bao la kwake Salehe Karabaka. Kubwa zaidi, lengo la mchezo huu ni maandalizi kuelekea michuano ya kimataifa kwa upande wa Simba ambao wao wanashiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kuna mchezo ambao utaenda kuchezwa tarehe 15 dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Kwa upande wao ndio mechi ambayo iko mbele yao, na hivyo wanaendelea kujiweka vyema kuelekea mchezo huo. Na final leo wameweza kumaliza mechi za kirafiki ambavyo zimewaweka tayari kuelekea huo mchezo. Kama afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmedally ameweka wazi na kusema sasa wako tayari kucheza mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuweza kupata mechi ambazo zimewapa upinzani, lakini mechi ambazo zimeendelea kukiimarisha kikosi cha Simba. Hivyo kwa sasa hivi kocha Fadlu Davids tayari ameshapata kile kitu ambacho anakihitaji kutoka kunako kikosi chake ambacho yuko nacho hivi sasa. Tunafahamu baadhi ya wachezaji wapo katika timu zao za taifa kuendelea kukitumikia au kuvitumikia vilabu vyao na timu zao za taifa kwa upande huo, lakini wachezaji ambao wamesalia bado wamepata nafasi nzuri ya kuendelea kujiimarisha na kujiweka vyema kuelekea michuano hiyo ya kimataifa. Mambo hayo yamejitokeza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maswali kwa watu, ni sababu gani ambazo zinasababisha maamuzi yaweze kutolewa na kocha au benchi la ufundi kwa ujumla, mchezo usitazamwe na mashabiki? Kubwa zaidi ni mbinu ambazo kocha ambazo anaendelea kutaka kuzionyesha kwa wachezaji wake kwa upande wao binafsi bila kushuhudiwa na mashabiki, akiwa anaandaa kikosi kuelekea mechi ambayo itaenda kutazamwa na kila mmoja. Tujuze kwa upande wako maoni yako kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.